Kwa majina naitwa Edward Heche, ni mwenyekiti wa mawakili vijana kupitia chama chetu cha mawakili Tanzania, yani TLS. Kitu cha kwanza kikubwa sana ni swala la maadili. Swala la maadili ni swala ambalo linaweza likasababisha keria ya mtu iwe ndefu au iwe fupi sana. Kwa maana kwamba unaweza ukafanya swala moja ambalo linaweza likakuondoa kabisa kwenye role ya mawakili Tanzania, lakini vile vile unaweza ukawa mvumilivu na kupitia process zote ambazo zinahitajika, kwa sababu kuna baadhi ya masuala ambayo unaweza ukayafanya yakaleta matatizo makubwa sana katika practice yako. Kwa hiyo nimewaasa kikubwa, kwa sababu hawa ni mawakili vijana na ndio wanaanza pia majukumu yao ya uwakili. Nimewaasa masuala ya kuhusu maadili, lakini vile vile nimewaasa kuhusu kusimamia haki huku wanakoenda, kwa sababu hapa tuna mahakimu, hapa tuna majaji, hapa tuna watu ambao vile vile baadaye wataanza kutumika katika sehemu mbalimbali kuhusu masuala ya utoaji haki. Lakini vile vile ni lazima wafahamu kwamba sisi kama mawakili swala letu kubwa, hata ukisoma kwenye sheria zetu tunatakiwa kusimamia haki. Kwa hiyo huku ambako wanaenda, waende watoe haki bila upendeleo, bila kujali huyu namfahamu, bila kujali huyu ni mtu ambaye tumetoka naye wapi au vipi. Kwa hiyo swala la haki vile vile ni lazima walisimamie. Lakini vile vile tumekumbushana kuhusu hali halisi iliyopo huko nje mtaani. Hali halisi sio nzuri. Mawakili wengi sana wamekuwa released kwenda kwenye jamii, lakini utaangalia kwamba huku ambako wameenda kuwa released hawajapewa kwamba baada ya kuwa released unaelekea wapi. Haya ndiyo yanasababisha baadhi ya mawakili wengi sana kupata matatizo huko mtaani. Kwa hivyo nimewakumbusha hilo kwamba pia kuna engagement ambazo tunaendelea kuzifanya sisi kama uongozi wa mawakili vijana. Kuna engagement ambayo tunaifanya Jaji Mkuu wa Tanzania, na kuna engagement ambazo tunafanya na forum mbalimbali, ili hawa mawakili vijana wanapoapishwa basi at least wapate muongozo halisi wa hali halisi iliyo huko nje, ili kuweza kusaidia katika masuala mazima ya practice. Cha msingi ni kusimamia haki, kwa sababu leo hii haki inaweza ikapotea uone haikuhusu, lakini ikaenda kumuumiza mdogo wako, ikaenda kumuumiza mjomba wako, ikaenda kumuumiza mpwa wako, kwa sababu wewe unaweza ukawa inspiration kwa familia yako, labda kusoma sheria kupitia kwako, wakakuona wakawa interested kusoma sheria. Kimfano, kwa sasa hivi kuna matatizo ambayo yametokea kuhusu chuo chetu cha Law School of Tanzania. Kuna matatizo ambayo yalitokea ya ufaulu. Baada ya yale matatizo, kuna mapendekezo ambayo yamekuja. Baadhi ya mapendekezo ni kwamba kabla mtu hajaingia law school ni lazima apitie kwenye makampuni ya mawakili ili afanye kazi huko kwa mwaka mmoja au mahakamani kwa mwaka mmoja. Sasa ni lazima tufahamu kwamba watu wanakuwa released au kila mwaka tunapata wahitimu zaidi ya 1000 au hata 2000. Je, pendekezo kama kwamba ili wakili aweze kwenda law school ni lazima awe amepitia kwenye kampuni ya uwakili. Je, tuna makampuni ya kuaccommodate watu wote hao 2000 kila mwaka wa masomo unaokuja? Kwa sababu sasa hivi baadhi ya makampuni mengi ya uwakili kutokana na hali halisi ya uchumi yanarelease watu katika makampuni yao, yanapunguza watu. Leo hii unaleta pendekezo kwamba ili mtu aweze kwenda law school ni lazima apitie kwenye kampuni afanye kazi mwaka mmoja. Je, hayo makampuni una uhakika kwamba tunayo ya kuaccommodate hawa watu wote? Kwa hiyo je, yule ambaye atakosa nafasi katika hiyo kampuni anakwenda wapi? Kwa hiyo pendekezo kama hili ni pendekezo kwanza la ubaguzi, lakini vile vile linawakosesha watu nafasi yao ya kuendelea kusoma na kupata masomo. Kwa sababu kama mtu amepita huko chini, mwache akapambane mwenyewe huko mbele ili aweze kukipata kile ambacho anakihitaji. Lakini baadhi ya pendekezo lingine tuliloletewa ni kwamba kabla mtu hajaingia pale ni lazima afanye mtihani. Sasa mtihani huu ambao anaenda kufanya, mtu amefundishwa kwenye chuo kikuu cha Mzumbe au chuo kikuu cha Dar es Salaam, anaenda kukutana na mtihani kutoka law school.
Huyo law school anaenda kumpima mtihani gani? Kwa sababu hujamfundisha huyo mtu, unaenda kumpa mtihani gani? Hujui syllabus aliyosoma huko, hujui masomo aliyosoma huko. Kwa hiyo ni lazima mapendekezo ambayo yametolewa yaendane na uhalisia zaidi. Mimi siwezi kuwa leo nimesoma shule ya Nyamisangura labda primary school kule Tarime, alafu nikaja leo hii unakuja kunipima labda kwenye shule ya Tambaza. Sijui Tambaza walikuwa wanafundishwa nini, sijui syllabus zao zikoje. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya vitu ambavyo lakini kitu kingine tumeambiwa kwamba ni lazima mtu aweze kusoma kwa miaka 4. Baadhi ya watu ambao wanatuletea haya mapendekezo hawajatupa reasoning kwamba kwa nini mtu asome miaka 4. Je, kusoma miaka 3 ndio kumesababisha watu hao wafeli? Hayo ni baadhi, ni lazima tupate reasoning kwamba kwa nini kutoka miaka 3 au 4. Watu wengi wamesoma miaka 3 na ni mawakili. Hao wenyewe waliwezaje kupata uwakili? Waliweza kutumia njia gani? Kwa hiyo jambo kubwa ambalo naona ni kwamba katika haya mapendekezo ambayo yameletwa, mengi yako hash na mengi yanamnyima wakili kijana nafasi ya kwenda kujisomea. Sasa kama mtu atakuwa ameenda amesoma miaka 4, lakini hapo pia akatoka akapita mwaka mwingine wa 5 katika kampuni, akaenda pale akafanya mtihani, labda kwa bahati mbaya akashindwa kwenye ule mtihani wa pre-entry akakosa. Kwa hivyo huyo mtu anakwenda wapi? Kwa hivyo ninaomba waziri wetu wa Katiba na Sheria, baadhi ya mapendekezo ambayo ameyapelekewa aweze kuyachambua vizuri. Swala kubwa linalotuletea matatizo katika swala hili la law school vile vile ni syllabus ambazo tunafundishwa. Tunafundishwa nadharia kwa muda wote wa miaka 5 mpaka 6. Huwezi kuwa umenifundisha nadharia katika miaka 5 au 6 alafu nikaenda kuperform huko ambako naenda kufundisha practice. Kwa hiyo waangalie ni kwa jinsi gani katika syllabus zetu zile za chini wanaweza wakachomeka masuala ya mafunzo kwa vitendo, ili wakili ambaye atakuwa anatoka pale awe used au awe na hivyo vitu, ili anapokwenda pale akikutana navyo asione kama ni vitu vigeni. Lakini unaona kwamba ada inakuwa inapendekezwa kwamba itoke kuanzia 1,100,000 na 1,550,000 mpaka milioni 3. Kuna baadhi ya watu ambao wanasoma vyuo huko chini wamesoma kwa ajili ya ada hizi za loan board. Unapompandishia tena kutoka 1,500,000, ambao tayari hiyo ni shida kubwa kwa mwananchi wa kawaida. Huyu mwanafunzi huyu ambaye amesoma kupitia ada za loan board, unategemea atatoa wapi hiyo milioni 3? Maana yake tena ni kwamba unamfanya huyu mwanafunzi huku anapokuja huku aendelee kukopa. Baada ya huyu mtu kupata kazi, unakuta na madeni ambayo hayaambiliki. Kwa hiyo miaka yote ya kazi hata anashindwa kufaidi matunda yake, anakuwa ni mtu tu wa kulipa madeni, wa kulipa madeni. Mwisho wa siku unasababisha huyu mtu mpaka anakuwa sasa anatamani vitu, yani kuingia njia ambazo ni za panya, ili at least aweze kupata, aweze kuiona ile hali yake ya kimaisha. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo ni lazima, na kwa sababu vinawaathiri mawakili vijana, tutafanya engagement na watu ambao wanahusika ili tuweze kuvifikisha kwa maslahi mapana ya mawakili vijana Tanzania.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.